Hiyo ripoti Ichung'wah anataka kuleta kule bunge, kama haitakuwa na maneno ya one man one shilling one vote, Wamuchomba anaomba ruhusa kutoka kwenyu, niangushe asubuhi na mapema.
Nimerejea na mengi tena zaidi ambayo yameweza kuchipuka hapa nchini, mtazamaji wangu tayari kuweza kukupasha jinsi ambavyo mmeweza kumsikia. Kama haumjui, huyo ni mbunge wa chama cha UDA kutoka Mlima Kenya, Gathoni Wamuchomba, ambaye ameweza kuchanuka akili na kuweza kujua kwamba ground inahitaji hili na lile, ground haitaki kunyanyaswa. Na nielewe mtazamaji wangu, nani amjui Gathoni Wamuchomba? Nitakuelezea mengi tena zaidi. Tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, alafu ukabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hewani. Karibu tusonge mbele, kipindi ambapo natusemeza. Ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo. Kama ni +254 tujulishe, kama ni nje ya taifa la Kenya bila shaka usije ukasita kutuelezea. Mtazamaji wangu kutoka Mlima Kenya, mambo yamechemka. Sote tunaelewa kwamba Mlima Kenya kipindi kile cha Uhuru Kenyatta waliweza kurally behind William Samoei Ruto na wakaweza kupuuza jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia kwamba wapigie mzee Raila Amolo Odinga kura ili kuweza kuhakikisha kwamba baba atakuja kuleta maendeleo hapa nchini bila ya kuegemea katika kabila moja. Unanielewa? Sasa hivi kuna huyu mbunge wa Githunguri, inaitwa Githunguri ama Gatunguri, Githunguri, Gathoni Wamuchomba, mama mkali, mama mzuri kabisa, mwenye ameamua kwamba mimi siwezi nikafuata uongo za Ruto, lazima niketi chini, lazima nipite ground, alafu niweze kusikiliza kila ambacho wananchi wanataka. Kama wanataka maendeleo, niende kule bungeni niwapiganie walete maendeleo. Sasa hivi hatutaki zile uongo ambazo Bwana Ruto aliweza kutumia kipindi cha kampeni kuweza kuvua kura za Mlima Kenya. Kile kitu ambacho mtazamaji wangu bwana ama Bi Gathoni Wamuchomba anazungumzia sasa hivi, kuna haya mazungumzo ya bipartisan talks. Sote tunaelewa kwamba mtazamaji wangu, haya mazungumzo tayari yamekwisha na wakaleta some of the hojas, some of the reforms na kutuma kuelekea kwake Raila Odinga na kuelekea kwake kinara wa chama cha Kenya Kwanza Bwana William Samoei Ruto. Tayari William Samoei Ruto yeye ashakubali kwamba ameridhika na kile ambacho kiliweza kupitishwa na ile kamati ya bipartisan. Raila Odinga upande mwingine na Martha Karua wamekataa. Kwa sababu gani mtazamaji wangu? Katika yale mazungumzo hawakuweza kujumulisha kitu ambacho kinaitwa cost of living. Na nielewa, pamoja na kupunguzwa kwa taxes kama vile za VAT, pamoja na kupunguzwa na kuondolewa kabisa housing levy, kitu ambacho kimeweza kumfanya Mama Gathoni Wamuchomba kuweza kujitokeza kwa hasira na kusema kwamba iwapo ile ripoti itafikishwa bungeni, kipindi ambapo wabunge watakuwa wanapiga kura ili kuweza kupitisha hoja zile, yeye atakuwa anapinga na kuweza kuhakikisha kwamba ameiangusha. Na nielewa, huyu ni mbunge wa UDA na William Samoei Ruto kipindi ambapo alikuwa kanisani alieleza kwamba lazima hizo reforms ambazo ziliweza kutoka upande wa bipartisan ziweze kupita.
Jana mulisikia sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue, wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi, na tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane. Sisi Wakenya wengine tuungane sasa, tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya.
Umeweza kusikia Bwana William Samoei Ruto aliweza kusema lazima atawasihi wabunge wake wapitishe, kwa sababu kule bungeni wabunge wake ndio wengi. Lakini Mama Gathoni Wamuchomba ameweza kumprove wrong Bwana William Samoei Ruto, licha kwamba yeye ni kutoka chama cha UDA ambacho kiliweza kuunda serikali kutoka Mlima Kenya, ameweza kumwambia hivi, hakuna siku ambayo nitapigia mazungumzo ya bipartisan talks mkono kwamba yaweze kupita iwapo mazungumzo yale hayataweza kujumulisha jinsi ambavyo distribution of resources zitakuwa zinachukuliwa kuelekea kwa wananchi ili kuweza kuleta maendeleo, pamoja iwapo yale mazungumzo ya bipartisan hayataweza kugusia kitu ambacho kinafahamika kama cost of living, reducing cost of living hapa nchini. Sikiliza jinsi ambavyo Mama Gathoni Wamuchomba anamsomea Bwana William Samoei Ruto pamoja na Kimani Ichung'wah.
Any discussion or any deliberation on the table, kama ni hiyo National Dialogue Committee ambayo inaongewa na kina Ichung'wah na Kalonzo Musyoka, debate yetu ni one man, one shilling, one vote. Nikaambiwa ninyamaze. Mwaka imeisha. Tumegawa basari raundi ya kwanza. Sasa tunangojea raundi ya pili. Ni haki mimi ninyamaze mkiteseka? Niteseke, muteseke? Nikidroiga. Hiyo ripoti Ichung'wah anataka kuleta kule bunge, hiyo ripoti ambayo ametengeneza wakiwa na akina Kalonzo Musyoka, kama haitakuwa na maneno ya one man one shilling one vote, Wamuchomba anaomba ruhusa kutoka kwenu, niangushe asubuhi na mapema. Asubuhi na wangapi wangetaka niangushe kama haina hiyo? Onyesha hawa watu wa TV waende waseme si mimi nimesema, ni nyinyi mmesema. Mmenipatia ruhusa. Kama haina our interest, our interest is one man one shilling. Na mjue maneno ya one shilling one vote sio maneno ya basari peke yake. Nikigawia pesa ya barabara nitapewa equivalent of my population. Ndetia kamucere na mboco cia relief ndĩrĩheagwo kũringana na ũingĩ wa andũ aitũ, tondũ gũtirĩ kĩhoto Lamu ndagĩka ĩno kwĩna floods. Mũcere ũrĩa heagwo gũkũ ndĩrendwo gũtirĩ wambe ũtwarwo Lamu. Ĩ tondũ nĩ kĩrĩa? Yes. Kwa hivyo naomba nguvu yenu, mtanisupport. Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Ah, nyoniai na kĩwendo, nĩ mũkũnyitĩrĩra? Ngai amũrathime, asanteni sana.
Umeweza kumsikia? Huyu ni mama ambaye haogopi chochote. Ni mtu ambaye sasa hivi tunaweza tukamlinganisha na yule ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi Hills kutoka upande wa Rift Valley ambaye anafahamika kama Alfred Keter. Kumbuka kwamba ngome ya Bwana William Samoei Ruto huwa wakati mwingine wanaficha mambo mengi eti kwamba wasije wakamwaibisha Bwana William Samoei Ruto. Cost of living ni ya juu, lakini wananchi wake hawawezi wakaandamana. Sijuzi nimeona wakiandamana eti kwamba ameongeza pesa za ID, kukamata ID, kurenew ID. Lakini kipindi kile baba alikuwa ameitisha maandamano ya cost of living, hawakukuwa wanaandamana. Walikuwa wanasema eti hiyo ni kupaka serikali ya mtoto wao tope. Lakini sasa kuna mbunge ama aliyekuwa mbunge kutoka Nandi Hills, Bwana Alfred Keter. Yeye haogopi. Anamvaa mzima mzima Bwana William Samoei Ruto na kumwambia hapa umekosea, hapa haujakosea. Kamwambia bwana, there is no need una hike pesa za mafuta hapa nchini kipindi Tanzania mafuta yako chini. The same as sasa kutoka Mlima Kenya wameweza kupata Simba ambaye ni Mama Gathoni Wamuchomba. Ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, mimi siwezi nikabebewa akili. Mimi nimeketi, nimezunguka katika ground, nimesikiliza ground. Wamesema kwamba hawataki kabisa swala la cost of living kupuuzwa. Wanataka cost of living iweze kuteremshwa. Issue nyingine ambayo Gathoni Wamuchomba ameweza kuzungumzia kipindi cha kampeni hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo alikuwa anafika upande wa Mlima Kenya, aliweza kuwadanganya wana Mlima Kenya kwamba iwapo atashinda uchaguzi atakuwa anatumia formula ambayo inafahamika kama one man one shilling kuweza kuwapea maendeleo, kumaanisha kila eneo la Mlima Kenya lingekuwa developed, wangepata kazi, wangepata maendeleo. Lakini sasa kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani akapuuza hilo. The same as aliweza kupuuza kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kupeana ajira kuelekea kwa mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Jinsi ambavyo aliweza kupuuza yale mambo ambayo aliweza kusema kwamba hawezi akaomba loan.
Atakuwa anakusanya ushuru, lakini sasa hivi anakusanya ushuru pamoja na kuomba loan, hatujui penye anachukua hizo pesa. Mama Gathoni Wamuchomba anamuuliza hivi, ile formula ambayo ulikuwa unatumia ya one man one vote ndio tunataka. Bila hiyo kuweza kuhusishwa katika yale mazungumzo ya bipartisan kule bungeni kwenye ripoti ambayo itafikishwa kule, hakuna kuipitisha. Ameshaomba nafasi kutoka kwa wapiga kura wake, aifanye nini? Aitupilie mbali. Very nice. Very nice. Mimi nimempigia heku kabisa Mama Gathoni Wamuchomba kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kwamba ameweza kusikiliza ground, sio kama akina Kimani Ichung'wah. Kazi yake ni kufuata Bwana William Samoei Ruto na kuweza kumdanganya kutoka nyuma, sio kama vile akina Ndindi Nyoro, kazi yao ni kudanganya wananchi, huku mifuko yao ikiendelea kujazwa pesa za hongo hapa na pale. Gathoni Wamuchomba ameweza kumwambia vizuri, wacha nikuelezee. Unajua lugha ya Gikuyu ni sema asina lugha yangu. Niliweza kuelewa alikuwa anamwambia hivi, uliweza kutuambia one man one vote, kuna penye aliweza kuchanganya lugha one man one vote, lakini sasa umeweza kusahau hilo, unakuja hapa kutupea mchele na nyama. Kumbe aliweza kuelewa kwamba baadhi ya watu wa Mlima Kenya, as long as umeweza kuwapea mchele na nyama, umewamaliza nguvu, hawataweza kuuliza ile mambo ya one man one vote, kitu ambacho sasa hivi Mama Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, amefanya nini? Ameweza kuhakikisha kwamba kinakuwa addressed. Sasa sijui mtazamaji wangu, ikifika 2027 Mama Gathoni Wamuchomba sijui kama ataweza kupitishwa, ataweza kurudishwa, kwa sababu anaonekana kwamba yeye ndio mbunge pekee kutoka mrengo wa Kenya Kwanza ambaye anapingana na ajenda nyingi zaidi za Kenya Kwanza. Sijui kama watakuja kumpea tikiti ya chama cha UDA, kwa sababu tumezoea Bwana William Samoei Ruto kuna tabia kwamba yeyote yule ambaye anapingana na uongozi wake, hata kana kwamba aliweza kuchaguliwa kwa chama ambacho anaongoza, lazima kipindi cha uchaguzi aweze kumnyang'anya tikiti. Mfano Alfred Keter. Keter ni kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi mzuri kabisa, ambaye alikuwa na maono, ambaye alikuwa analeta maendeleo katika eneo bunge lake la Nandi Hills. Kipindi cha mchujo wa chama cha UDA akashinda. Lakini kutokana na kwamba Bwana Alfred Keter kutoka hapo nyuma alikuwa na mkoso wa Bwana William Samoei Ruto kwamba hapo umeweza kuongea vizuri, hapo umeweza kuwadanganya Wakenya, akanyimwa ile tikiti ya chama cha UDA, akavae under independent. Lakini watu kutokana na kwamba wanachagua chama wakaweza kuchagua mtu ambaye sasa hivi amenyamaza kama maji ya mtungi, hamna maendeleo ambayo anachukua mule, na sasa hivi wanalia kwamba waliweza kuacha Alfred Keter mwenye alikuwa analeta maendeleo. Ni the same as Mama Gathoni Wamuchomba. Sasa nauliza, ifikapo 2027 UDA watampea kweli tikiti? Kwa sababu sasa hivi unaona anapingana na ajenda zao. Mfano kipindi kile cha kupitisha katiba, kipindi kile cha kupitisha bajeti ya mwaka 2023, ile bajeti ambayo ilikuwa inapigiwa kura kule bungeni, bajeti ambayo sasa hivi imesababisha tunateswa, VAT ikaongezwa, housing levy ikakuja, pamoja na mambo mengine. Gathoni Wamuchomba aliweza kusimama imara na kusema kwamba yeye hawezi kabisa kuweza kuwachukulia wananchi wake bajeti ambayo itakuja kuwateza, kwa sababu alikuwa ameshaelewa kwamba VAT itapanda mpaka 16%. Housing levy ndio hiyo, bajeti itaongezwa. Akaona kwamba hii bajeti itakuja kuwatesa wananchi wa kawaida, kwa hivyo akapiga no isipite. Hii ni mara ya pili tena tunamuona Mama Gathoni Wamuchomba anaenda kupiga no kule bungeni kipindi ambapo watakuwa wanapitisha haya mazungumzo ya bipartisan. Kwenye mazungumzo yale waliweza kuelewana kwamba waunda afisi ya Raila Odinga ambayo itajumulisha na wasaidizi wake wawili. Kwenye mazungumzo yale ambayo waliweza kutuma kuelekea kwa Raila pamoja na William Samoei Ruto, waliweza kuelewana kwamba waunde afisi ya Musalia Mudavadi. Na nielewe mtazamaji wangu, waunda afisi ambayo itakuwa inasuluhisha migogoro ya vyama hapa nchini. Iwapo chama cha UDA kitaweza kuvamia ngome ya ODM na kuweza kuiba wabunge kama akina Jalango, kuna afisi ambayo itakuja kusuluhisha mzozo huo. Kwa hivyo wanataka kuweza kuunda afisi nyingine.
Unanielewa? Katika ile mazungumzo ya bipartisan, katika ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa kwake Raila Odinga, ambaye ripoti ambayo Mama Gathoni Wamuchomba ameweza kuikataa, waliweza kusema kwamba wanataka kuongeza siku ambayo kesi yoyote ya uraisi baada ya uchaguzi itakapowasilishwa kwenye koti ya Supreme Court au ukipenda mahakama ya upeo, wanataka kuongeza siku za kusikilizwa kwa malalamishi kutoka siku 14 mpaka siku 21, kumaanisha wiki 3, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba maeneo wadi, yani ukipenda maeneo ambayo MCAs wanawakilisha waweze kupewa CDF. Lakini sasa Gathoni anasema kwamba kuundwa kwa afisi hii ya Raila, kuundwa kwa afisi ya Musalia Mudavadi, kuwekwa kwa katiba, pamoja na hii afisi ya kusuluhisha mizozo ya vyama kutakuja kuwafanya wananchi kufanya nini, mtazamaji wangu? Wananchi kugharamika tena zaidi, na hivyo akasema kwamba yeye atapiga no. Unanielewa? Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, baada ya Mama Gathoni Wamuchomba kuweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto hiyo ripoti yenu hakuna kupita, kwa sababu hiyo ripoti ya mazungumzo ya bipartisan hakuna kupita, nitaipitisha iwapo katika ile ripoti kutakuwepo na maswala ambayo yatakuja kusuluhisha matatizo ya Wakenya wa kawaida, na matatizo ambayo yanawakumba Wakenya wa kawaida, wapunguzie ushuru, wapunguzie gharama ya maisha, wapatie kazi na fungua sava. Hayo ndio mambo ambayo yanawakumba wananchi. Bila ya hayo, Mama Gathoni Wamuchomba alisema kwamba hatapitisha. Kwa sasa hivi gharama ya maisha imekataliwa na Kenya Kwanza, hakuna kwenye ile ripoti ambayo imeweza kusukuma kwa William Samoei Ruto na Raila Odinga. Katika ile ripoti ambayo imeweza kusukumwa kuelekea kwa Raila Odinga na William Samoei Ruto, hakuna kupunguzwa kwa VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8. Hakuna kuondolewa kwa housing levy. Kwa hivyo Mama Gathoni Wamuchomba amesema kwamba ataiondoa. Je, wazo lako ni lipi? Unaona Mama Gathoni Wamuchomba ndiyo simba wa Mlima Kenya ambaye anasimama na kuweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, hapo umekosea, hapo umefanya vizuri. Je, ifikapo 2027 Mama Gathoni Wamuchomba, jinsi ambavyo umemwona wewe, ataweza kupewa tikiti kweli ya chama cha UDA, jinsi ambavyo inakosoa kile kitu ambacho UDA wanasema? Kwa sababu kile kitu ambacho UDA wanasema ni kibaya. Gathoni yeye ameweza kusikiliza ground. Je, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.